Yaani ndo kama hivyo mzee wa usubuhi.
Vipi huyu? Mimi nakuchora tu. Yaani nakuchora tu, nakuchora sikumalizi. Ukizungumzia mtimu wa wananchi, huyu Mzinga kwa mtimu. Ushaambia mtimu wa wananchi, Mzinga kwa mtimu.
Wewe mechi ya juzi umeangalia vizuri?
Sasa sio nimeangalia, naambia hiyo mechi ya juzi ulikaa upande gani kule uwanjani?
Sasa angalia ile goli la penalty, mmebebwa nyinyi. Yaani nyinyi mlikuwa mnapigwa na Namungo, Namungo nyinyi hamwezi, nyinyi watoto wadogo.
Sasa subiri, subiri.
Yaani sasa mshafeli nyinyi.
Ngoja nikuulize swali la msingi na la mbolia. Pale golini alipoanguka Feitoto pale kuna mabonde au kuna kisika alijikwaa?
Muulize refa alichezesha mpira.
Pale kapigwa mtaa wa kinyuma nyuma nyuma ule chali.
Mtama wapi mwanangu? Wewe ndugu yangu mzee wa usubuhi, siku kama umecheki mpira. Mimi mpira nimeutazama vizuri sana, nimeangalia. Lakini siku ya siku hata ukiangalia wachambuzi wanasema mmebebwa.
Sasa mchambuzi
Yanga watu wakubebwa tu nyinyi.
Wachambuzi wa michongo.
Sasa michongo wapi?
Wachambuzi wa michongo.
Wachambuzi wa michongo, wachambuzi wa michongo.
Bakari.
Sasa hizi safi wazima?
Safi, mambo vipi? Fresh.
Ah, sisi tuko fresh tu yani.
Ah, basi mimi napita.
Haina noma.
Sema hatujaweuka wala nini?
Kwa hivyo mlivyo afu
Sasa najua ni.
mkiwauka mnakuwaje?
Haina, mimi niko fresh bwana.
Tunakuwa pole. Sema siku hizi sisi umenenepa.
Gift.
Kwa mbali mbali utafikiri kibanda cha wakala vile.
Wewe Gift wewe. Mbona salamu umeegemea sehemu moja? Unajua mimi nakonda ndugu yangu. Eh?
Sasa hizi sijasema za sasa hizi ni moja.
Mimi naona imeegemea kwa mzee wa usubuhi tu mwanangu. Yaani unadili na mzee wa usubuhi tu unaiacha yani.
Achana naye bwana huyu hii, achana naye. Fresh. Sema fresh tu. Kazi kazi.
Kwa hiyo mwanangu, kwa unaambia mtoto kanenepa mwanangu.
Hii usinamuona kanenepa. Angalia mwenyewe.
Anatingisha.
Mtoto kanenepa siku hizi pale ile hatari hatari yani.
Hivi. Mwanangu hujaruka naye yule mwanangu.
Yupi yule?
Eh.
Ayo namvutia pumzi tu yule.
Hujapiga bado?
Ayo namvutia pumzi.
Mwanangu mimi naruka naye mimi.
Nani?
Napiga mimi yule pale. Sasa mgonjwa kivipi yani?
Mgonjwa nini?
Upite na yule?
Eh.
Awe kwenda wewe wezi.
Siwezi.
Wewe wezi.
Ah wewe, mzee wa asubuhi siwezi mimi pale.
Wewe na niamini mimi wewe wezi.
Mimi naweza mzee wa asubuhi.
Tukisema tuingie mzigoni kwa mtoto Gift yule pale yule, usione kama ndo nimempotezea mtaani. Basi pumzi naye kwanza nimemkaushia. Nikisema nimvalie njugu yule pale wiki amalizi.
Mimi nakwambiaje? Wewe wiki, mimi siku mbili tu mimi nakamata pale napiga.
Wewe kwenda zako wewe.
Mimi siku mbili nakwambia face nakwambia. Mzee wa asubuhi.
Unajifanya stari, unajifanya stari kwangu.
So steering.
Unajifanya stari kwangu wewe.
Yule mtoto mwezi yule.
Kwa mwanangu unabisha?
Nakubishia.
Ah, unabisha mwanangu?
Na ninapenda ubishi kuliko kula.
Eh?
Ndio.
Unabisha ndugu yangu?
Wewe mwezi yule mimi nikiingia kazini.
Mimi si mwezi mwanangu yani. Wewe wiki?
Ah, sasa subiri kwanza.
Ah, wewe wiki?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza tulia.
Eh.
Wewe toka lini ukaniweza mimi?
Eh.
Toka lini? Ah, subiri, toka lini ukaniweza mimi?
Ndio mechi nimecheza.
Ah,
Ndio mechi hapa nitaicheza. Mimi nakuweza. Tumecheza ligi hapa hii.
unaniweza?
Eh.
Haki ya Mungu unaniweza?
Haki ya Mungu niko serious yani.
Ikaambia kweli hii, kajipanga huyu.
Eh. Lazima niapie. Eh?
Mwanangu mimi nakupa wiki yule mtoto namkamata yule.
Wiki.
Wiki tu.
Wewe wiki moja. Mimi siku hizi mimi siku mbili tu mtoto mimi napiga yule pale.
Mbona wewe kumbe mtoto mjeuri huyu?
Mimi nakwambia mimi siku mbili napiga mtoto yule pale yule.
Umeona hii?
Eh.
Ngoja nikuchane mwanangu. Kitu ambacho unakijua, huyu hapo kwenye swala zima la kutongoza wewe ni wezi.
Au sio? Kwa hiyo bingwa.
Sio bingwa yani.
Eh?
Championi.
Mimi nakwambiaje mzee usubuhi mimi uniwezi.
Mimi nakwambiaje yule mtoto Gift mimi namkamata kwa sababu nina uhakika wewe dogo wewe. Yaani mimi hapo kwa kutongoza kwanza uniwezi.
Kwa hiyo unataka nitumie vitendo? Mimi natumia vitendo, mimi situmii maneno. Tatizo lako ndugu yangu maneno mengi. Mimi natumia vitendo.
Vile vile nikisema yule mtoto nitumie swala mlungula yule. Kwanza mlungula unajua maana yake nini?
Mlungula ndo nini?
Umeona ulivyokuwa mshamba mgoroko hii?
Ah, kwa mimi mshamba uongo.
Mlungula hela.
Anchuruku kumbe.
Njuruku utajua mwenyewe. Kwa yule mtoto siku mbili mkamata. Na vile vile ningeamua tu nimpoteze hata akipita hapo muone yule pale. Uniwezi kwa uchawi.
Kumbe unakimbilia uchawi ndugu yangu.
Kusini moja, Tanga moja, Dar es Salaam moja. Sasa niunganishe hapo.
Unakimbilia uchawi uongo.
Kusini moja hii, Tanga moja hii.
Wewe kimbilia uchawi, mimi natumia maneno.
Dar es Salaam moja kwa Salaam.
Sawa, haina shida, mimi natumia vocal. Yaani vocal line zinamtoa mtoto pangoni, mimi nakamata na nanyonyoa manyoya yale na kula nyama. Yaani.
Kitu tu mistari yote uogopi. Kauzu uongo.
Mimi natumia, mimi najiamini.
Kwa tuingie mzigoni.
Mimi tuingie mzigoni.
Ah, tuingie mzigoni.
Tuingie mzigoni.
Nipe mkono mwi.
Mkono.
Nipe mkono.
Mkono.
Yaani mimi mtoto nikimpa respect kama hajataka kulisha respect kwa heshima na ichukua kinguvu. Nipe mkono.
Mkono nikupe mkono sasa.
Nipe mkono uone.
Nikupe mkono wangu mimi.
Ah, si tunaingia mzigoni.
Ah we, wewe mkono wangu siwezi kukupa mzee.
Nipe mkono. Nipe mkono hii.
Hakuna mkono wangu siwezi kukupa mwanangu. Mimi mjinga kupatia mkono.
Etutu.
Eh, unadhani mimi sijui?
Etutu.
Eh.
Si unipe tu mkono.
Ah, unadhani mimi sijui? Yaani mimi kabisa na zangu tamani nikupatie mkono wangu.
Heshima yangu nikikupa kama hujarudisha kwa staarabu, mimi naichukua kwa nguvu mwi.
Kakamata wajinga wajinga wewe.
Nipe basi.
Toka nenda huko. Kama mtu anajua wapatie.
Yaani wewe ungenipa mkono wewe.
Wewe nikupe mkono wangu mbe.
Una bado umeshtuka, ungenipa mkono tu ungekuja mwenye geto.